Ninyima credit yangu. Ni mimi ndo nilimwambia ndugu yangu tumtoe huyu wa Mwanza, Eliud aende. Ngoja nikwambie kitu kimoja, Eliud. Uwezo ulionao na lafudhi unayoitumia, nilikuambia tangu mwanzo, lafudhi huwa inabeba, inaongeza kitu fulani. Au sababu unaweza kuwa na material hata ya kawaida, lakini namna unavyoyatamka, unavyocheza nayo inakwenda, au sio bwana? So kwenye audience umechukua 100%, au sio bwana? Namna ambavyo watu wanakukubali, unachotakiwa kwenda kufanya ukienda huko nyuma, kwa sababu usione kwamba fedha zimetoka na kila kitu, inaweza kuwa hizo hizo zimekutosha. Ni kwenda kuomba dua wanaokufuata wafanye vya hovyo ili uchukue fedha zingine, au sio bwana? So 100% kwa mimi umefanya wonders, au sio? Good.
Thank you Baba Levo.
Yeah.
Kibibi.
Eli, mara mwisho nilikwambiaje?
Wewe ni shabiki yangu.
Basi imeisha. Mimi ni shabiki yako, nitaendelea kuwa shabiki yako. All the best. Sawa.
Babu.
Mimi kuna mtu mgongoni kwangu amesema hapo sasa. Mimi si mkaka sumu, lakini ni muumini wa kile ambacho kimenifikisha hapa, ambacho vijana hawa ambao wanapanda kwenye hii stage wanakifanya. Nimekuwa mtulivu sana kwa sababu nataka nihakikishe kile ambacho Watanzania hawa waliokuwemo humu ndani wametupa dhamana tukipitishe, ndicho hicho ambacho kitaweza kufikia kilele la kusudio lao. Eliud,
Naam.
nakwambia neno moja tu, nishati ya akili ni kiini cha maisha.
Asante.